Tutasoma mistari miwili alafu then tutamaliza. Haleluya. Twende mstari wa kwanza. Haleluya. Namchukia.
Zaburi ya 116 mstari wa
Nataka niseme kabla, leo wangapi majeraha ya ndani yamepona? Mbona wengine hawaponi? Ni nini? Majeraha ya ndani. Sikiliza, hata kama mchungaji alikukwaza, pona. Hata kama mhudumu mwenzako amekukwaza, pona. Uzima wa mtu si mguu, uzima wa mtu ni ndani. Ukiona viwete wametembea, hawakutembea kwa sababu miguu ndio imekuwa mizima, ndani pamekuwa pazima. Ukiona vipofu wameona, si kwamba macho ndio yaliona, ndani ndio pameanza kung'aa. Ndio maana Yesu alivyomwombea yule kipofu alimwambia unaona nini? Yule kipofu ndani ndiye anaona miti kama inaenda, sio kama macho yaliona. Kama una, nataka nikwambie leo umeona gari limepaki nje, leo umeona nyumba imepaki nje. Uzima wako unauona ndani. Pona. Wangapi wamepona? Majeraha ni mengi, kila mtu ana majeraha. Usipopona kila siku utakuwa pale pale, na mwisho utarudi Misri. Mwisho utachonga ng'ombe uanze kuabudu. Amua kutoka kwenye ukuta huo, tembeza imani yako, mwamini Yesu. Wangapi wanaelekea Kanani? Nimesema mkate wako upo na umeupokea. Kuna ndoa nyingi hapa zimefarakana, ndoa nyingi zimefarakana. Ndoa ni mkate, ni mkate. Ndoa ni zawadi kutoka kwa Bwana. Ile tofauti leo mkaiondoe, kwa sababu Bwana ameshusha mkate. Kuna watoto wengi walikata tamaa hata ya kusoma. Nataka nikwambie Bwana ameshusha mkate. Hata kama njia haionekani, unaona nini? Sema naona kama miti inaenda, naona kama maisha yanaenda. Mwambie mwenzako naona kama sirudi nyuma. Wangapi wanaona kama hawarudi nyuma? Mwambie mwenzako naona kama sitangitangi tena. Sita. Twende 116. Haleluya. Haleluya, nampenda Bwana kwa
Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu.
neno kubwa hivi ambalo linakwenda kubonyeza shida. Watu wananiangalia tu hivi. Mpe mwenzako high five, mwambie hili neno acha kulisoma kawaida. Acha kusoma hili neno kawaida. Wacha kusikiliza kawaida. Twende.
Mstari wa pili.
Rudia tena, rudia tena hiyo. Haleluya.
Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu.
Wangapi wanaamini wameomba? Wangapi wanaamini wameomba? Dua zako Bwana ame na kujibu kwa neno, na hili neno haliachi. Hata kwenye bonde la uvuli wa mauti haiachi. Hata kwenye moto haiachi. Hata mahali umekata tamaa, umejenga nyumba umeshindwa kupaua, ili neno linaleta mabati. Naongea na mtu ambaye yuko zero anaogopa kushangilia. Naongea na mtu ambaye yuko zero anaogopa kushangilia. Zero. Watu wengi wameanza zero. Usione mtu leo ana uwezo wa kula mkate, alianza zero. Na alianza na Bwana. Sema kuna mahali alifika akastak. Sikiliza nikwambie, leo tumevunja ukuta. Imani yako imeanza kuona mbele.
Nimerudisha roho ya maombi ndani yako. Oh, nimerudisha roho ya maombi ndani yako. Nimerudisha roho ya hofu, roho ya hofu ya kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu. Wangapi wananielewa? Kuanzia sasa, kila neno la Mungu utakalolisikia utakuwa na hofu. Nimetoa wapangaji waliokuwa wamepanga kukuzuia, wamefyatuka. Halo, wanaoleta maneno ya kukuzuia ili usiwe na mpango wa kuomba, ili usiwe na mpango wa kumsogelea Bwana, ili usiwe na mpango wa kuongea na Yesu. Wameondoka. Wanaongea habari za jaribu lako, habari za mapito yako, utawaambia Bwana asema hivi: nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Nijapodaiwa kila kona na kila benki, sitaogopa. Maadamu leo nimesikia neno, nijapo ushuhuda wangu uliharibika, hata mtaani sieleweki, sitaogopa. Maadamu Yesu amenikubali. Ninajua aibu ni ya muda na wanadamu hawanifikishi popote. Huyu mwanaume siku ananitoa aibu kuanzia leo. Wanadamu hao hao watakuja kushangilia ndoa yangu. Hebu tuende mstari wa kwanza, nataka ikukolee. Haleluya. Wote pamoja.
Haleluya, nampenda Bwana.
Jamani, sisikii sauti.
Haleluya, nampenda Bwana.
Hebu hivi kweli Bwana anasomwa hivyo? Haleluya, nampenda Bwana. Mbona wakati unajieleza unataka kazi unajua kujieleza, lakini wakati unamtafuta huyu Bwana hujui kujieleza. Haleluya.
Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu.
Aha.
Kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote.
Haijalishi uko wapi, utamuita Bwana siku zote. Haijalishi wamekunyima kazi, haijalishi wamesema CV zako ziko low, haijalishi huna hata vyeti vya kujieleza, haijalishi, ukimuita Bwana vyeti vinakaa mstari. Haijalishi wamesema wewe huna mtoto, haijalishi umepitia aibu kama ya Hana, haijalishi. Wale wote kina Penina walikuja kuzima taa wakati Samuel ametolewa, haijulikani katoka wapi. Haijalishi umechelewa kupata. Sikiliza, huyu Samuel na Isaka na Ismael na watoto wa Penina, wapi wana bei? Wapi wenye bei? Eh? Mbona hamsemi? Haijalishi umechelewa kupata kazi, haijalishi wao wamepata, haijalishi wanakaa Ikulu. Sikiliza, nimekwenda kusogeza kiti chako. Naongea na mtu ambaye ameamini ninachokihubiri. Naongea na wewe.
Mungu akisema cheo ni cha kwako, wacha watu wayumbe. Naongea na mtu ambaye anabomolewa nyumba, naongea na mtu ambaye amefungiwa nyumba, naongea na mtu ambaye duka lake limewekwa kufuli. Naongea na wewe, haijalishi zile loko ni za wanadamu, ile kufuli simenunuliwa, imetoka mbinguni. Mkate kutoka mbinguni ukiteremka, ile loko zote zinaachia. Naongea na mtu ambaye anaenda mahakamani kesho. Nataka nikwambie tutaenda wote mahakamani, tutaenda wote polisi. Naongea na mtu ambaye ana kesi. Naongea na mtoto ambaye amekata tamaa. Naongea na mtu ambaye hajielewi kesho yake ni nini. Nakwambia kesho yako inalipa, kesho yako inalipa. Naongea na mtu ambaye kwenye familia hakuna msaada. Naongea na wewe. Alo, naongea na wewe. Naongea na wewe kwa sababu wewe ndio jicho la familia, alafu umepigwa. Naongea na wewe. Naongea na baba wewe ambaye wewe ndio ulitegemewa kubeba familia, lakini angalia hata viatu huna ya kuvaa. Naongea na wewe. Naongea na wewe ambaye una duka lako limefungwa. Naongea na wewe. Naongea na wewe ambaye umeenda kutoa vitu dukani umevipeleka nyumbani. Naongea na wewe. Naongea na wewe wenye hela wamekuja wamekutukana. Bwana amechukua matusi yote hapa. Wamekuambia baba yako alikuwa wapi? Hana hela, hana chochote. Baba yako alikuwa wapi? Nataka nikwambie kitu kimoja. Endapo utanielewa leo, kama utalielewa leo, ule mkate utakapoteremka utakuwa mtu wa kwanza. Utakuwa mtu wa kwanza. Naongea na mtu ambaye nimemchapa unabii mpaka amekuwa sugu. Naongea na wewe. Naongea na mtu ambaye amehudhuria hapa muda mrefu, amekuwa sugu. Naongea na sugu. Naongea na mtu ambaye kuna mahali unaumwa, umekuwa sugu. Naongea na wewe. Kuna jambo limekusimamia hata kichwa hakishiki. Naongea na wewe. Bwana amenipa nafasi ya kuongea na wewe. Naongea na wewe uliyerudishiwa mtoto nyumbani mpaka unaongea lugha fulani. Naongea na mtu ambaye ameomba nauli ya kuja hapa leo. Naongea na wewe. Naongea na mtu anayedaiwa amelipa nusu gari au nusu pikipiki. Naenda kujaza hiyo hela. Naongea na mtu ambaye ameuza kila kitu, yuko hivi. Fanya hivi. Naongea na mtu amekung'uta kila kitu. Madhabahu inazungumza na wewe. Naongea na mtu ambaye alikuwa na 10,000 sasa ana 200 au 100. Na kurudisha kwenye kiwango chako. Oh, na kurudisha kwenye kiwango chako. Naongea na mtu ambaye hajawahi kukutana na nyama, akisikia nyama na yuko hapa. Naongea na mtu wa washiwashi. Naongea na wewe. Naongea na mtu mnafu ukiuona ni kama unataka kutumbukia kwenye sufuria. Ile minafu ina uwezo wa kuwa nyama choma ndani. Naongea na mtu ambaye umepewa ahadi mpaka umeahadika. Naongea na mtu uliyeahidiwa. Ngoja niseme. Naongea na ahadi ambazo zimekuwa za mtandaoni. Ai, hamjanielewa. Naongea ahadi za simu ambazo zimekuwa hazitimii. Ala la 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 la. Naongea na mtu ambaye amekuahidi kitu na unaona anayo lakini hakupi. Ai, naongea na watu wasionielewa. Naongea na mtu ambaye Kuna vitu anaviona kibinadamu, anaona haikui. Ninakwambia, japo macho ya mwanadamu yanaona hakuna kitu, macho ya Mungu yanaona pamejaa, yanaona nyumbani kwako. Naongea na mtu ambaye anatembea na shuhuda, anatembea na shuhuda za ajabu kwamba yeye amekuwa ni wa kufeli tu. Naongea na wewe. Naongea na mtu ambaye hajiamini. Naongea na mtu ambaye amepoteza confidence. Amepoteza confidence kwenye maombi. Umepoteza kujiamini kwenye maombi. Naongea na mtu ambaye amepoteza kabisa. Yaani akiongea ni kama anachungulia hivi. Leo utaomba mpaka unasikia nyumba inazizima. Inazizima. Hey, hamjanielewa, itazizima. Naongea na mtu ambaye ahadi zimekomaa. Angalia, unaona huu mkono? Toa macho yako, toa macho yako. Unaona huu mkono? Nataka niachilie damu ya Yesu iende mahali yale maneno yamekaa magumu. Aliyeinua mikono ndiye anapokea. Napeleka kwenye sehemu ambayo imekuwa ngumu kama jiwe. Naachilia damu ya Yesu ikatue. Ikatue sehemu husika. Ikabomoe. Ikabomoe hiyo sakafu. Nabomoa bahari ya Shamu. Ninatuma chombo kinachoenda kasi kwenda kwenye nyumba ya mfadhili wako. Natuma sauti ambayo inazungumza ndani ya nyumba yake. Natuma sauti na akasemeshwe leo, ajue ya kwamba imetosha kuteseka kwako. Natuma wateja ambao watakuja kwako hawakuumizi kichwa. Natuma nguvu ya damu ya Yesu ikatue juu ya maneno yaliyojikusanya. Kuna neno limejikusanya. Kuna neno la umaskini limejikusanya kwenye mawazo yako. Kuna neno la kushindwa limejikusanya kwenye mawazo yako. Ndani ya imani yako kumeharibika kabisa. Natuma hii nguvu. Hiyo mikono ndio itapokea viwanja. Hiyo mikono ndio itapokea kazi. Hiyo mikono inua tu, usiache, usiache kuinua. Usichoke. Usichoke kuinua mikono juu kabisa. Nina sababu ninavyokuambia inua. Sio kwamba nakutesa. Inua mikono yako juu. Sio kwamba nakutesa. Ninayo sababu. Inua mikono yako juu tafadhali nisikilize. Sio nakutesa, nina sababu. Kuna mikate inashuka wewe hauoni. Kuna vitu vinashuka kwako. Kaa tayari. Horabashakarosa. Tanzania, Tanzania. Impereresabos Tanzania. Tanzania, Tanzania. Tanzania, Arusha, Arusha. Rimayandabo. Iriribo shapa papa papa. Tanzania. Tanzania, Tanzania. Ninafanya transfer. Kuna kitu nafanya transfer. Kuna mtu namfanyia transfer huko UK, Uingereza. Kuna mtu ameinua mikono namfanyia transfer. Transfer. Hajielewi. Kuna mtu namfanyia transfer Uarabuni. Inua mikono yako. Kuna mtu namfanyia transfer ofisi ya waziri mkuu. Kuna mtu namfanyia transfer. Kuna mtu Bwana anamfanyia transfer. Kuna mtu anamfanyia transfer hata Somalia. Kuna mtu anamfanyia transfer kutoka Mwanza. Kuna kitu kinafaulishwa kama unakielewa. Kuna jambo lako linafaulishwa kutoka Uganda. Kuna jambo lako linafaulishwa kutoka Mbeya. Kama utaelewa, hey, kama utaelewa leo, kuna jambo lako linafanyika nafaulisha kutoka polisi, kutoka uhamiaji. Kuna jambo lako nalifanyia kazi. Kuna cheo chako kimechelewa. Baraza la mitihani la Taifa NECTA, Kuna kitu nakufanyia. Kuna kitu Bwana amenituma nikufanyie. Ninakuhamishia maksi yako. Ninakuhamishia ushindi na cheo chako kwenye cheti chako. Ninakuhamishia mshahara. Hujawahi kulipwa na kuhamishia mshahara. Kuna watu na waleta tofauti kwenye kazi yako hivi sasa. Kuna vitu ambavyo vinakutoka kwenye mwili. Angalia, kuna vitu vinakutoka kama umeamini kweli. Kuna vitu vinakutoka. Kuna vitu vya ajabu vinakutoka. Kuna kitu kinakimbia, kichwa kinakuwa kama vuvuzela. Hey, kuna kitu kinakutoka. Kuna kitu kinakutoka ambacho kilikuwa kimeblock. Inua mikono juu tafadhali. Kuna jambo, kuna kitu, kuna maneno yanakutoka. Angalia, Bwana anafanya kazi. Kuna kitu kinakutoka ambacho kilikuwa kimeblock imani yako. Kuna kitu kinakutoka. Kuna jambo linapitia kwenye masikio yako. Masikio yanalia. Angalia mguu wako wa kushoto unacheza. Angalia mguu wa kushoto unacheza. Angalia mikono inawaka, inawaka moto. Hey, angalia kuna mtu anaumwa kichwa. Simama haraka. Kuna mtu anaumwa kichwa, kichwa kinauma. Kuna mtu kichwa kinauma hivi sasa. Hicho kitu kinatokea utosini. Kinatokea utosini. Kuna mtu tumbo limeanza kuvuruga. Kuna mtu tumbo limeanza kuvuruga. Ni maumivu chini ya tumbo mpaka juu. Mpaka juu. Hey! Hey, mwachie, mwachie, mwachie. Saa imefika. Kuna mtu vichomi vinatembea upande wa kulia. Upande wa kulia, kwenye mguu wa kulia, vichomi vinatembea. Hicho kitu kinatoka na kivuta. Napambana nacho. Kuna kitu kimekaa kwenye mkono wako wa kulia, huwa kinapiga pesa, kinaondoa. Angalia, kinaanza kutetemeka chenyewe. Hicho kitu kinapiga hela. Yaani ukikamata hela zinayeyuka kwenye mkono. Kama uamini, angalia mkono wako, angalia mkono wako wa kulia. Kama uamini, angalia mkono wa kulia. Kama kweli umeamini. Yes, kuna kitu kinapiga hela. Kimekaa kama nondo, naiona kama nondo, na ninaona kama ni mkia wa nyoka. Ni mkia wa nyoka. Ya. Majoka yote piga kelele. Majoka yote nimeyaotea. Nimeyaotea majoka. Nimeotea majoka yaliyofunga mikono. Angalia, nguvu za giza zimefunga ndoa na wewe. Nguvu za giza zimefunga harusi na wewe. Nguvu za giza zimefunga harusi. Zimekutatanisha mpaka mume, mpaka mke. Yeah. Hey. We. Angalia, kuna kitu kiko kwenye draw ya fedha zako. Kuna kitu kimekimbia mpaka mahali unaweka hela. Kuna kitu kimekimbia mpaka mahali unahifadhi pesa zako. Kuna kitu kimekimbia kinapoteza vitu vyako. Kinapoteza hadi pochi yako. Kinaiba hadi pochi. Leo nakikamata hicho kitu. Nakiendea. Kuna kitu kinapoteza vitu ndani. Kuna kitu kinapiga vitu ndani. Kinapiga vitu ndani. Kuna kitu kimepiga hodi. Piga kelele. Enyi majoka ya familia. Yes, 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 yes. Leo kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kazi yenu imeisha. Kuna joka linapambana na mtoto wako. Kuna joka linapambana na mtoto wako. Kuna joka linapambana na mtoto wako. Ni kama haunielewi. Kuna joka linapambana na mtoto wako. Linakaa mbele yake. Ewe joka. Ewe joka. Toka kwa mtoto. Toka kwa mtoto. Toka kwa mtoto. Kuna joka linapambana na mtoto shuleni. Liko joka linapambana na mtoto shuleni. Liko joka linapambana na watoto wako. Liko joka linaenda mpaka kwa watoto walioolewa. Liko joka linapambana na wamama wote walioolewa. Liko joka, come on. Liko joka linapambana na irizi. Kuna irizi moja ninaiona chini ya kitanda. Kuna irizi moja naiona chini ya kitanda. Na mwenye irizi haelewi. Haelewi. Ewe joka unayekuja kwa njia ya roho. Sema, ewe joka unayetumia kitanda changu kuniharibia maisha, unanijia kwa njia ya ndoto mpaka nasikia harufu yako. Sema njoo. Haujasema vizuri. Haujasema. Haujasema. Sema, ewe joka Unayetembeza mauti kwenye familia yetu, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. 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 Angalia, kuna joka linatembeza ugomvi. Familia inavurugana. Na wewe uko hapa, familia inavurugana, haielewani, wanaoneana wivu. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Familia inaologana, familia inachukiana, familia inapelekana mahakamani. Njoo, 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 njoo. Familia iko kwenye mikutano ya kila siku. Njoo. Njoo. Sema, ewe joka unayejibadilisha kuwa simba, umeharibu familia, umekosanisha kila mtu, kila mtu anaishi kama mchawi. Sema njoo hapa. Umeondoa upendo kwenye familia yetu, umebakiza chuki, watu hawapendani, wanaangaliana kama wachawi, hawasaidiani, wanategana. Sema njoo, sema njoo, sema na kushika mkia na kung'oa kwenye hiyo familia uliokaa, na kung'oa kwenye hiyo familia uliokaa. Sema ewe mauti, ewe joka la mauti ambaye unasumbua familia, unahama kila nyumba. Hebu sema umetembea na majina. Haujasema. Mara ajali, mara ugomvi, unatembea na ratiba, ili mradi unavuruga watu. Sema njoo. Nasubiri wenye imani, nasubiri wenye imani, nasubiri watu wenye imani. Sema ratiba zote zinazotumika kuzuia familia, sema navuruga hiyo ratiba. Ratiba ya umaskini, ratiba ya vurugu za ndoa, ratiba ya kupeperusha watoto, hiyo ratiba ninaivuruga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ratiba zote za kula hela, ratiba ya kuharibu hela, ratiba ya kuzuia maendeleo. Sema navuruga ratiba. Tena tena, ratiba ya mapepo sitafuata. Sioni kama unakataa. Sema ratiba zote za kimapepo, ratiba ya wachawi ya kuchinja mbuzi na kumwaga damu za watu, kuanzia sasa kwenye ukoo wetu haitakuwepo tena. Sema iko damu moja ya mwanaume Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Sema ndio iliyonikomboa. Sema niko huru. Shika tumbo lako, shika tumbo, kitovu, kitovu. Naunganisha watu ambao umeogopa kuwataja, watu wanaohusiana na wewe, watu wagonjwa, watu wanaopita mikasa mbalimbali. Ninaunganisha nyumbani kwenu, ninaunganisha nyumbani kwenu. Unajua tatizo, unazuia kwa sababu hutaki kumsaidia. Msaidie mama, msaidie baba, msaidie mjomba, msaidie shangazi, msaidie. Unazuia. Familia yenu ni ya kwako. Moja, ulikoolewa na ulikooa, kote kule ni kwako. Kuna mtu anapita magumu na anakutegemea wewe, anakutegemea. Sema kila pito ambalo liko ndani ya familia, sema nalishughulikia. Tena tena, sioni kama unashughulika, unaongea tu, sioni kama unashughulikia.
Kila hasara ambayo tunaipitia ni faida kwetu, wala sio hasara. Sema nashughulika nao. Sema nashughulika na mgonjwa aliyoko nyumbani. Nashughulika na ndoa ya ndugu yangu. Nashughulika na ndoa ya kaka yangu. Sema moto. Moto wa damu ya Yesu. Sema nashughulika na mtaji ulioko wa kaka yangu. Sema nashughulika. Nashughulika na gari la kaka yangu. Nashughulika na trekta ya kaka yangu. Nashughulika na duka la dada yangu. Nashughulika na mradi huo. Sema nakamatana na imani yake. Kamatana nayo nione kama unataka kusaidia kweli. Unajua watu hawanielewi. Kuna vitu unashindwa kumsaidia ndugu yako. Hii ni kwamba unaogopa kulipuka. Kuna watu wanaogopa kulipuka, wanafikiri kwamba wakilipuka eti ndio hawaponi. Kuna kitu kinakuja, unafungua macho. Naleta hilo giza ambalo liko kwenye familia. Naleta hilo giza. Sema nashughulika na hili giza. Mama wacha mtoto, nashughulika na hili giza ambalo limefunika ndugu zangu. Hawaelewi, hawajui. Sema nawafunua vichwa, nawafunua macho, waone mikate yao. Sema moto. Nasubiri, nasubiri. Kila neno lililowasimamia ninalifuta mbele yao, nafuta mbele yao kila neno lililosimama kwenye familia, kila aina ya udhaifu ambao umesimama kwenye familia, wanatoka polepole sana, wanatoka polepole sana. Kila aibu ambayo imevishwa familia, kila aibu, aibu ya ulevi, aibu ya uongo, aibu ya uchawi, aibu ya imani, kila aibu, sema kila aibu iliyoko kwetu, shika tumbo, kila aibu leo Yesu anaitoa. Kila aibu ambayo shetani ameileta leo naamua sitarudi nyuma tena, nasonga mbele, naenda kwa Yesu. Sema kila aibu wanayopitia ndugu yangu, anayopitia ndugu yangu, wanayopitia wazazi wangu, kila aibu Yesu ulimaliza pale Kalvari. Watoto hawana watoto, hawazai, matumbo yao yamefungwa. Nafungua matumbo yao. Haujasema. Nafungua mikono yao, nafungua kufanikiwa kwao. Hausemi kwa sauti tena. Nawaita wateja kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, wenye hela, wenye cash, wenye cash. Sihitaji maneno kwenye duka langu. Sema fire, sema fire, sema fire. Sema kuanzia leo naenda kuwasimamisha familia wakawe minara ya kusomeka, wakawe ushuhuda. Sema amen. Simameni nyinyi mlioko mbele. Wamba mwenyewe namalizana na hii kesi. Sema amen. Kila kesi iliyoko mbele yako ninaitoa. Kila neno iliyokuwa imekusimamia, lililokuwa limekusimamia, ninalifuta kuanzia sasa. Kila neno nalifuta. Kila neno nalifuta. Kila neno nalifuta. Nafuta. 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 Nafuta kila neno, kila neno, kila ugonjwa nafuta. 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 Nafuta.
Kila neno nalifuta ambalo limesimama kwenye familia. Kila neno ambalo limesimamia watoto wako nafuta. Kila neno ambalo liko mbele yako ambalo limekaa muda mrefu alitaki kuondoka nalifuta. Kila neno liondoke. Kila neno lililokaa mbele yako, kila neno ambalo limekusimamia, kila neno ambalo limekaa, kila neno ambalo limekaa ndani yako nalifuta. Kila neno ambalo limekaa ndani yako, kila neno, kila neno, kila aina ya udhaifu ambao umekaa ndani yako, kila neno, kila neno, kila neno, kila neno, kila neno, kila neno, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila neno ambalo limekukalia lifutike, lifutike. Kila neno, kila neno, kila neno, kila neno ambalo limekaa mbele yako, kila neno ambalo limesimamia familia liondoke. Kila kafara, kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya uharibifu. Haleluya. Weka mikono yako juu, sema kila kafara. Fanya hivi. Kila kafara iliyokaa mbele yangu inanisimamia. Bwana Yesu, tumekubaliana leo. Sema naitoa hiyo kafara. Toa tena. Sema natoa kafara. Naweka mwili wako Kristo mbele. Naiweka damu yako. Naweka msalaba wako. Iwe nyota ya kunitangulia. Kila kafara, kila neno linalodhaniwa kuwa limeblock, kuwa limezuia maono yangu, ndoto zangu, naondoa kwa nguvu za damu ya Yesu. Sema nasimamisha msalaba. Simamisha msalaba hivi pap kwenye kichwa chako. Chora. Chora msalaba kwenye kichwa chako. Hapa. Chora. Chora msalaba. Unajua mtu anayechora kwa imani, matokeo lazima aone. Ukichora kawaida utakuwa kama unachora tu. Sema naweka alama ya msalaba. Hakuna atakayesimama mbele yangu. Sema nimepatana na dunia nzima. Nimejipatanisha na ardhi. Nimejipatanisha na bahari. Nimejipatanisha na mzungu, na Mwafrika, Muhindi, Mwarabu. Sema kila dini, kila dini haitaweza kunisimamisha. Nitafanikiwa katikati yao. Kama wana wa Israeli walivyofanikiwa wakiwa Misri, na leo wako Israeli. Safari, safari, safari ya imani ndio imeanza tena. Tena ndio tena, amsemi ndio imeanza ndani yangu. Nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo mimi ni mtu mpya, maneno mapya, maono mapya, ujasiri mpya. Kuanzia sasa, kila kitakachosimama mbele yangu nitakishika na kukilaza. Fanya tena, na kukikanyaga na kukipita. Wangapi wameimarika?